Zika Simba yetu leo imetuonyesha kwamba tusiwe na pressure, yani imetuelekeza kitu kwamba yalotokea yote ni sehemu. Unajua hata katika safari sometimes hata ya jahazi hata meli, kuna muda baharini kuna kuwa na madharuba dharuba ya hapa na pale, lakini mwisho wa picha kama chombo kipo salama basi kitafika tu salama. Kwa hiyo leo timu yetu imetuonyesha kwamba juu ya hapa na pale, lakini kwamba timu yetu tuna timu nzuri na tena imetutoa pressure. Mimi binafsi leo kabisa nimeamini kwamba nimeangalia maplayer wangu kwamba wana kitu na wana kitu ambacho kitatufikisha sisi mbali na kitatugia sisi mafanikio. Yes.
Performance ya wachezaji mmeridhika nayo kwa asilimia ngapi? Lakini pia ushindi huu una tafsiri gani kwenye kikosi cha Simba?
Kwanza ni ushindi mzuri kwamba tuna mechi mbili, tuna point 6, tupo kileleni nadhani, au sio? Lakini pia nikizungumzia performance ya mchezaji mmoja mmoja ni performance ya kuvutia. Kila mchezaji ambaye amepewa nafasi ukiachilia alianza na aliyetokea sabu, wameonyesha kwamba kitu gani ambacho kimewafanya wao wachezaji wa Simba. In short wameonyesha performance nzuri. Ukizungumzia wachezaji walioanza na walioingia kutokea benchi, wote wamefanya vizuri. In short kwamba kila mwana Simba leo aliangalia aliyekuwepo uwanjani ameenjoy mpira mzuri na performance bora kabisa kutoka kwa wachezaji wetu.
Kocha Matola apewe timu pengine kwa maoni yako mashabiki?
Matola aguswi, yani Matola aguswi. Yani fanya yako yote, lete kocha, fanya nini, ila Matola Hata ile juzi ile mechi ya kimataifa ile pale alikuwa yule mzee wangu ule sijui Morocco sijui Mtunisia, Emedi Morocco, mimi nimwambie tu kama angekuwa Selemani Matola tusingeona ule mpira.
Aguswe hapo Simba.
Mimi Matola nina imani naye 100%. Na ndio maana katika stori zangu moja kusikia na mgusa yule jamaa. Yule aguswi, mimi niwaambie tu uongozi wangu kama una maboresho ya kuleta kocha mkuu, lakini Matola aguswi. Ndio maana leo umeona kwamba kwa nini nakwambia Matola aguswi. Timu imecheza, wachezaji wameonyesha kiwango kizuri, kwamba kama unamuona leo Morris Abraham kiwango ambacho ameonyesha, ukimwangalia Budo Joshua Mutale kiwango ambacho ameonyesha, hata kama ingetokea kuwa yeye ndo man of the match, aidha kuwa Morris Abraham, kuwa Joshua Mutale, kuwa huyo Rushine De Reuck aliopewa, aidha hata kama angepewa Chamou Karaboue, wote walikuwa wanastahili kwa performance bora ambao leo wameionyesha. Kila mwana Simba aliyokuwepo uwanjani alifurahi, performance nzuri, goli linatafutwa kabisa, unaliona linapatikana, unainuka, unafurahi.
Kwa hiyo kwenye namba 10 nyinyi mnataka kocha aende na nani? Ahoua au na
Hata ungekuwa wewe mwalimu unaondokana nani?
mnaondoka na nani semeni?
Ukimwangalia Abraham ni Miquissone mpya kabisa yani. Yaani ukimwangalia Morris Abraham ni yule Luis Jose Miquissone anayewafunga Al Ahly na kumnunua. Je, ungekuwa wewe mwalimu unafanyaje? Ukimzungumzia huyo unayemzungumzia wewe Jean Charles Ahoua ndio MVP wa ligi, unaanza na nani? Mimi niseme tu kwamba walimu wetu wana kazi kubwa. Huyu aliopo Matola na atakaye kuja wana kazi kubwa ya kuchanganua nani aanze nani aanze benchi. Tuna timu nzuri, niwaombe tu kwamba washabiki wenzangu wa Simba tuipe support timu yetu, tuungane kwa pamoja, tuongeze vibe. Tunaona kabisa huu mwaka ni mweupe ukikompare kwa, yani ukiangalia performance ya leo na mechi ya jana, ile inaitwa mechi ambayo shikilia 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 bomba ile. Yaani mechi yale kwa mechi ya kushikilia bomba, watu wa Yanga wote dakika zote 90 walikuwa roho mkononi, lakini leo umeangalia wana Simba wameenjoy soka. Kwa hiyo nikiangalia kwamba ligi ni nyeupe, kombe liko TFF, mtu wote anaweza kwenda kuchukua ujue. Kwa hiyo mimi niamini kitu kimoja kwamba niwaambie wana Simba wenzangu, tusiogope kwa kupoteza mechi ya ngao. Kombe jeupe, timu tunayo kimataifa kama kawaida yetu, Simba mpaka finali, na hao wanaosema wao ndo mabingwa tuwaulize. Hiyo kauli ya Yanga bingwa bado ipo, tusubiri kwanza.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite bambo lile pundi ngomi kwa mfubadi bosuluzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibzichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.